Basi nakukaribisha ndugu yangu katika kutafakari maneno uzima. Leo hii tutajifunza au tutatafakari somo lenye ujumbe unaosema tafuta mpaka upate. Tafuta mpaka upate. Hili ni somo au ujumbe wa kututia moyo katika safari yetu ya kutafuta mambo kadha wa kadha ya kimaisha. Lakini jambo la kwanza la kutafuta au mambo ya kwanza kutafuta ni mambo ya kiroho, na hapo baadaye tutatafuta mambo mengine ya kimaisha. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao nimekuletea au Bwana amekuletea, ambao utakutia moyo katika kutafuta au katika harakati zako za kutafuta mambo ambao pengine unaona ni magumu kuyapata au yamechukua muda mrefu sana kutokea. Kwa hivyo siku ya leo tutaenda kutumia maandiko kujifunza tabia za Mungu au tabia ya Mungu kuhusiana na kutupatia sisi vitu. Ni muhimu sana kumjua Mungu kwa sababu kitabu kile cha Ayubu sura 22 na mstari wa 21, neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo ni lazima kujua tabia za Mungu. Ni lazima kuzijua tabia za Mungu. Tunapojua tabia za Mungu vya kutosha, tunaweza tukatembea na yeye. Kwa mfano utasoma kwenye Biblia, kuna kipindi ambacho wana Israeli walipotoka Misri na kwenda katika nchi ya ahadi, walipoingia na baada ya kuwatoa makabila mengi, Mungu akawastarehesha na kuwabarikia. Lakini ilifika kipindi kilinyanyuka kizazi kingine ambacho hakimjui Bwana. Na hicho kizazi kwa sababu hakumjua Bwana wala uweza wake, mwisho wa siku kilipotea na kuangamia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kumjua Mungu ili tuweze kutembea naye. Hata wewe au mimi siwezi nikatembea na mtu ambaye simfahamu. Aidha nikitembea naye kuna vitu naweza nikafanya vikawa vinamuudhi au vikaharibu mahusiano yetu moja kwa moja, nikidhani ya kwamba anapendezwa navyo, kumbe hapendezwi navyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kumjua Mungu ili tuweze kutembea naye. Labda nikusomee tu katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya pili, nikusomee haya maandiko tuweze kujua hichi kizazi ambacho kiliwahi kuinuka ambacho hakimjui Bwana. Waamuzi sura ile ya pili na ule mstari wa 10, na kusomea tu kwa utangulizi ili uweze kujua kuna umuhimu sana kumjua Mungu. Waamuzi sura ya pili na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Waamuzi sura ya pili mstari wa 10 inasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Hicho ni kizazi ambacho kilikuwa kinamcha Mungu. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakujua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Mstari wa 11, wana Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliowaleta kutoka katika nchi ya Misri. Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote. Wakajinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhibika. Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtoreth. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, na akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara. Akauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Tuishie hapo. Utaona hawa watu, sababu kubwa kwa nini walimwacha Mungu ni kwa sababu hawakumjua Mungu. Maana yake ni kwamba hawakujua Mungu alitembea vipi na wana wa Israeli. Mababa zao hawakujua jinsi Mungu alivyokuwa anatembea nao. Kwa hivyo matokeo ya kutokumjua Mungu ni wao kumwacha Mungu, na hivyo huenda kuabudu miungu mingine, Mabaali na Maashtoreth. Ikawa ni shida. Kwa hata sasa hivi matokeo mengi au sababu nyingi za watu kumwacha Mungu ni kwa sababu hawamjui Mungu. Sababu nyingi za watu kumwacha Mungu ni kwa sababu hatumjui Mungu. Tukimjua Mungu vizuri hatuwezi kumwacha. Tukijua jinsi anavyofanya kazi hatuwezi kumwacha. Kwa hawa hawakumjua Bwana wala nguvu walizozitenda kule Misri. Wakaenda kuabudu Mabaali, miungu mingine. Sasa leo tutaenda kujifunza jambo moja kuu au sifa moja kuu ya Mungu ambayo tunapaswa kujua. Sifa moja kuu ya Mungu ambayo tunapaswa kujua ni kwamba Mungu anaficha mambo. Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha mambo au kuficha jambo. Hii ni sifa kuu ya Mungu ambayo tunapaswa tujue, ambayo ndio wana wa Israeli pengine walikosa ikafanya kwenda kuabudu miungu mingine. Waliona huyu Mungu mbona kama ni Mungu wa mbingu na nchi, mbona mambo mengi hayapatikani kirahisi au hayapatikani kama tunavyotaka sisi. Wakaenda kutafuta miungu ambao itatoa kwa jinsi wanavyotaka wao. Mwisho wa siku wakaangukia katika dhambi ambayo iliwaletea matatizo makubwa sana. Sababu kuu ni kwa sababu walikuwa hawamjui Mungu. Sasa naomba nikusomee kitabu kile cha Mithali sura ile ya 25 na mstari wa pili. Tutaangalia tu leo hii sifa moja ambayo itatusaidia sana katika kwenda kumuomba Mungu. Mithali sura ya 25 na ule mstari wa pili. Kitabu cha Mithali sura ile ya 25 na mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, na ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Kwa Mungu anapoficha jambo lolote lile, ni utukufu wake, hatuwezi kumuuliza kwa nini anafanya hivyo. Ni fahari yake yeye. Ni ndivyo alivyoamua, ndivyo alivyotaka, ndivyo alivyojiweka yeye. Hatuwezi kumrekebisha, hatuwezi kumkosoa. Kwa unapoona kwamba kwa nini Mungu haonekani kwa macho, ni utukufu wake kuwa hivyo yeye. Kwa nini wakati mwingine jambo nalitafuta ulipate kwa haraka, ni utukufu wake kaeka hivyo, mambo yapatikane, yasipatikane kirahisi, kufichika, yamefichika mambo mengi. Hata katika mambo tu ya asili, tunaangalia uvumbuzi wote ambao tunao. Haukutokea tu Mungu akatupa mavumbuzi ya tulionayo. Mungu akutuumba alafu akatupa simu, akutuumba alafu akatupa vifaa au vyombo vya usafiri. Vyote hivyo tumevivumbua na vilikuwa vimefichwa, kanuni zake zimefichwa katika vitu vya asili. Kwa hiyo inatubidi tusome, tuingie, tutafute mpaka tuvumbue. Mungu alivyotuumba kutuambia dhahabu hizi hapa, almasi, alitupa, alizificha katika ardhi. Ikatubidi tuende kuvumbua, na kila siku tunaendelea bado na mavumbuzi, na kuna mavumbuzi bado hajakamilika, bado hajavumbuliwa mambo mengi. Kwa hiyo siku zinapozidi kwenda mavumbuzi yanaongezeka kila siku. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni Mungu kafanya hivyo kwa utukufu wake yeye. Lakini tu sio vitu vya kawaida vya asili ambavyo vimefichwa, hata vya rohoni pia vimefichwa. Ndio maana kwa nini sasa hivi hatuwezi kumuona Mungu? Ukiona umuoni Mungu, sio kwamba Mungu anakuchukia au anatuchukia. Sio kwamba wewe una bahati mbaya kwa nini uje kuona malaika au uje kumuona Mungu uso kwa uso. Sio kwamba una bahati mbaya kwa nini haujawahi kuhisi zile nguvu za Mungu katika maisha yako. Sababu ni moja tu, ni kwamba Mungu anaficha mambo na ni utukufu wake yeye kufanya hivyo. Maana yake ni fahari yake tunapovumbua jambo, kitu ambacho tunakivumbua Mungu kwake yeye, sisi tunampa, ni anatukuzwa tunapogundua jambo fulani, tunapolivumbua jambo fulani kwa msaada wake yeye. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, kama Mungu ni utukufu wake kuficha jambo, sasa tunapataje mambo? Kanuni ni hiyo hiyo tu. Chochote kilichofichwa ni lazima kitafutwe kiweze kupatikana. Kwa hiyo hata uso wa Mungu ili kuupata lazima tuutafute. Ni kweli neema yake inatangulia kutukaribia, kutuvuta kwake, lakini ile neema ili tuweze kuitendea kazi ni lazima na sisi tupige jitihada, tufanye jitihada ya kuweza kumsogelea Mungu ili tuweze kumkaribia. Ndio hapo sasa katika kile kitabu cha Luka sura ya 11 na mstari wa 9 nikusomee pale. Utaona maandiko yanasema, Luka kitabu cha Luka sura ya 11, Luka sura ya 11 na mstari ule wa 9. Na maandiko yamerudiwa tena katika Mathayo sura 7 na mstari wa 7, lakini nitakusomea tu Luka sura ya 11 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, nami nawaambia, haya ni maneno ya Bwana Yesu, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Umeona? Anasema kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu yule baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao muombao? Umeona, hao muombao. Kwa kanuni ya kupata jambo, kanuni ya kupata chochote unachokitaka ni kutafuta, ni kubisha, ni kuomba. Ni kutafuta, kubisha na kuomba. Ndio maana kwa nini kanuni ya Ukristo inasimama sana katika maombi. Ndio maana kwa nini kanuni ya Ukristo inasimama sana katika kujifunza. Kwa sababu vitu vingine havipatikani kirahisi. Ni lazima tutafute mpaka tuweze kupata. Ukitaka kumjua Mungu ni lazima umtafute. Huwezi tu kulala na kuamka basi ukataka kumjua Mungu katika maarifa yote. Hauwezi kumuona Mungu. Ni utukufu wake kuficha mambo yake. Ni utukufu wake kuficha baraka zake. Ni utukufu wake kuficha mambo ya rohoni ambayo yamefichika. Ndio maana mahali fulani Bwana Yesu akasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wauteka. Kwa nini? Wenye nguvu ni wale watu ambao wanatafuta sana, ni wale watu wanaoomba sana, ni wale watu wanaobisha sana. Kwa sababu vitu havipatikani kirahisi. Vitu havipatikani kirahisi. Ni lazima tutafute, lazima tuombe, ni lazima tubishe ili Mungu aweze kutupatia. Ndio maana sasa kitabu kile cha Yeremia sura 29 na ule mstari wa 12, nataka nikusomee pale kitabu cha Yeremia sura 29 na mstari wa 12, alafu nitakusomea Zaburi kisha tutaenda kuomba. Yeremia sura 29 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitakusanya ninyi Nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Tuishie tu hapo. Kwa Mungu anasema tukimtafuta kwa moyo wetu yote, kwa mioyo yetu yote, yeye ataonekana kwetu, tutamuona. Lakini tusipomtafuta kwa mioyo yetu yote hatutamuona Mungu. Ndio maana kuna watu wanaweza kuwa wapo, kuna makundi mawili ya watu, watu wanaomuelewa sana Mungu na watu ambao hawamuelewi Mungu. Kwa nini? Wale wanaomuelewa Mungu wametia bidii katika kutafuta. Lakini wale ambao hawamuelewi hawajatia bidii katika kumtafuta. Na matokeo yake wanabaki vile vile. Kwa kanuni inabaki kuwa ile ile kwamba ni lazima tutafute, ni lazima tuabishe, ni lazima tuombe. Na Zaburi sura 27 mstari ule wa 8 utaona maneno kama hayo tena Daudi anasema. Zaburi sura 27 mstari wa 8. Tukimwangalia Daudi tukijifunza habari zake tunajifunza mambo mengi, lakini swala kubwa sana ambalo tunajifunza kwa Daudi, alikuwa ni mtu ambaye anamtafuta Mungu sana. Zaburi sura 27 na ule mstari wa 8 anasema, labda tuanze mstari wa 7, anasema, E Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Uliposema nitafute uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta. Mbona Daudi alijua kabisa Mungu anasema mnitafute uso wangu, na Daudi akasema niliposikia hilo, nilipolijua hilo, nikasema moyoni, moyo wangu utakutafuta. Kwa Daudi alikuwa anajua kanuni ya kumuona Mungu, kanuni ya kupata uhusiano na Mungu ni kutafuta. Lakini sio tu kumkaribia Mungu, tunahitaji kutafuta uso wa Mungu. Pia katika kuwa watu wakamilifu na wasafi na watu wenye kumpendeza Mungu, tunahitaji kutafuta. Utakatifu hauji tu leo hii umeokoka alafu unaanza kuwa msafi moja kwa moja asilimia zote, haiwezekani. Hata gari ambalo liko katika mwendo kasi mkubwa, likichuna breki kwa ghafla haliwezi kusimama pale, japo kwa tairi zimeacha kuzunguka. Lakini utaona baada ya kuchuna breki, kufunga breki, litaenda kusimama mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado lilikuwa katika ule msukumo wa asili kutokana na mwendo kasi kuwa mkubwa. Na ni hivyo hivyo pia katika kuingia katika imani. Leo hii umempokea Yesu, leo umeokoka. Ulikuwa ni mvuta bangi, ulikuwa ni mnywaji wa pombe, ulikuwa ni mfanyaji wa uasherati, ulikuwa ni mtu ambaye zini, ulikuwa ni mtu ambaye unavaa vibaya. Alafu umeingia katika imani siku ya kwanza, utasikia mguso wa ajabu. Lakini usifikiri ndio mwisho wa vitu. Inahitaji wewe kuendelea utakatifu, kuendelea kukaa kuchunguza, kuendelea kuomba, ili kusudi kwamba hayo mambo ambayo umeyapokea yazidi kudumu katika maisha yako. Utakatifu sio swala la kwamba utaamka leo na kesho basi utakuwa umetakasika. Na bado utakatifu, kila mtu bado anaendelea kujitakasa. Kila mtu, hakuna mtu ameshafikia kilele cha. Bado tunaendelea kujitakasa kila siku kwa sababu tunajigundua makosa yetu kila itwapo leo tunaposoma maandiko. Kwa sasa ili kuweza kuwa katika viwango hivyo vya usafi na utakatifu inahitaji kukaa katika kuomba usiku na mchana. Kitabu cha Ibrania sura 12 mstari 14, maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipo. Hasemi kwamba ukishaokoka basi utakaa ndani ya maisha yako daima. Anasema tafuteni kuwa na amani, lakini pia tafuteni kuwa watakatifu. Kwa hiyo ni lazima kutafuta utakatifu. Tunautafuta kwa namna gani? Tunautafuta kwa kuomba, tunautafuta kwa kwenda kujifunza, tunautafuta kwa kufunga, tunautafuta kwa kujirekebisha kila siku njia zetu. Hiyo ndio maana kutafuta. Hiyo ndio maana kuchunguza mambo. Lakini ukiwa mtu wa kupuuzia tu, umeona jambo fulani, umelisikia jambo fulani kwamba la kukosoa, la kurekebisha, alafu unabaki vile vile, hapo huwezi kamwe kupata ule utakatifu. Usipokuwa na neema, usipokuwa na uwezo wa kwenda kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, katika maombi, katika mifungo, hauwezi kuona uso wa Mungu, haiwezekani. Kumbuka ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, na hilo ni jambo ambalo hatuwezi kumrekebisha Mungu, ndivyo alivyo yeye. Ukitaka kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni swala la kutafuta, kuomba, kubisha. Ndio maana hapo kwenye Luka 11 tumesoma Bwana Yesu anatoa mfano, anasema ni yupi kuna yule baba ambaye mtoto wake akimuomba yeye atampa nge au atampa jiwe, ala samaki atampa nyoka? Hakuna mzazi wa design hiyo. Lakini anasema je, baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wanaomuomba usiku na mchana? Kwa kumbe sio kupewa Roho Mtakatifu basi unakuja tunapewa Roho Mtakatifu. Anasema hao wanaomuomba usiku na mchana. Kwa ni lazima uwe mtu muombaji ili uweze kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kumbuka Roho Mtakatifu ukitakapopokea imaanishi ndo tayari. Ndio maana anasema kuna kujazwa Roho Mtakatifu, mjazwe Roho usilewe kwa mvinyo. Kujazwa Roho maana yake kila siku unaongeza kiwango chako cha Roho Mtakatifu ndani yako. Kinapaswa kiongezeke kipande. Hakipaswi kubaki pale pale. Kiwango cha Roho kinapaswa kiongezeke. Kiwango cha Roho Mtakatifu kiongezeke. Na kuna kipindi kinashuka endapo maisha yako yatakuwa sio hajakaa katika mstari wa wokovu.
Kwa hiyo ni lazima tumtafute Roho Mtakatifu usiku na mchana kwa kumwomba, kwa kujiweka katika maisha masafi. Kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 30 anasema msimhuzunishe yule Roho wa Mungu ambaye katika imetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 5 anasema tena msimzimishe yule Roho. Kwa hiyo ni lazima tukae katika hali hizo kwamba kutomzimisha wala kumhuzunisha ili ajae ndani yetu. Tunamhuzunishaje? Tunatafuta ni vitu gani ambavyo vinafanya Roho Mtakatifu ahuzunishwe, ahuzunike. Tunajihadhari na hivyo vitu. Tunatafuta vitu ambavyo vinasababisha Roho Mtakatifu azimike ndani yetu, tunajihadhari na hivyo vitu, lakini tunatafuta vitu ambavyo vinachochea uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu kwa kutafuta. Wakati fulani watu walifuata Bwana Yesu akamwambia, mbona wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wengine hata Mafarisayo wanafunga na kuomba, lakini wanafunzi wako wafunge? Yesu akamwambia, kwa sasa hawezi kufunga kwa sababu wako na bwana harusi, lakini utafika wakati ambapo bwana harusi ataondolewa. Huo ndio wakati ambapo atafunga na kuomba. Kuna maana kwamba kipindi ambacho kuna Bwana Yesu, chochote alichokuwa anataka kuuliza wanapewa majibu yake kwa sababu Yesu alikuwepo. Lakini Yesu alipoondoka, mambo yalikuwa marahisi kama tunavyodhani au tunavyofikiri. Iliwapasa kufunga, ndio maana Petro alikuwa anafunga mpaka sehemu nyingine anazimia, ili apate maelekezo, apate ufunuo, ili apate baraka, ili apate kuelekezwa na Mungu, apate kuona uso wa Mungu. Hali kadhalika na sisi, ukitaka maelekezo hata sio tu ya kiroho, hata kimaisha. Nataka Bwana akusaidie katika mambo yako unayofanya kimwili, ya kiroho, elimu, masomo, chochote kile, ndoa. Ni lazima utafute. Tafuta sana vitu vya kiroho kwa sababu watu ambao wako katika upande wa giza wanatafuta sana kwa bidii. Waganga wanakesha kufanya mambo yao mabaya, wanatafuta kwa bidii. Havijaja vitu, haviji vitu virahisi rahisi. Kila kitu ni elimu, unakitafuta kwa bidii kama vile tunavyotafuta elimu. Kwa ndugu yangu, nimependa leo tujifunze jambo hili ili tuweze kuelewa kwamba kanuni ya kuweza kupata ni lazima tutafute. Kwa hiyo ujumbe leo unasema tafuta mpaka upate. Kwa usikate tamaa unapoona kwamba wakati mwingine unatafuta jambo lioni, kuna vitu vingine vinachukua muda mrefu kuvijua na Mungu amefanya hivyo kwa makusudi, lakini utakapopata kile kitu moyo wako utafurahi, moyo wako utanyanyuka, utaweza kuendelea mbele. Kwa hiyo nakutia moyo, kama ulikuwa unatafuta kumjua Mungu, ongeza bidii. Kama ulikuwa unatafuta ukamilifu na utakatifu, ongeza bidii. Kama jana ulikosea, basi hiyo haimaanishi kwamba utaendelea kukosea daima. Endelea kutafuta mpaka pale utakapopata, na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Usikate tamaa ya kumtafuta Mungu, usikate tamaa ya kutafuta uso wake. Usikate tamaa pia kutafuta mambo yako mengine ya kimaisha ambayo yako sahihi, ambayo hakinzani na neno la Mungu, ambayo hakinzani na mapenzi ya Mungu. Tafuta kwa bidii mpaka upate. Tafuta kwa bidii mpaka upate. Sifike kipindi ambacho labda umeona una ugonjwa ambao unaona kuwa upone au kama upate uponyaji, usiache kusoma neno, usiache kuomba, usiache kutafuta uponyaji. Tafuta mpaka utapata, na kuhakikisha utapata. Usifike kipindi ambacho umeona umejaribu jambo hili limefeli, umejaribu tena limefeli, umejaribu tena limefeli. Ulikuwa na jambo fulani ulifanya shule yako umefeli. Jaribu tena na tena, nenda karudie mara nyingi. Tafuta kuangalia ni wapi umekosea, wapi unaendelea mpaka unapata. Haijalishi muda unaonekana umepita kiasi gani. Kwa Mungu hakuna muda. Ndio maana maandiko yanasema ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Maana Mungu. Kwa hiyo ni lazima utafute kwa bidii. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Usikwepe kutafuta utafutaji. Usikae tu na kuwa mvivu kiroho na kusema ni Mungu siku moja atanitokea. Mungu siku moja nitakuja kumuona, siku moja nitamtumikia Mungu, siku moja nitakuwaga mtumishi wa Mungu. Havitafika hivyo vipindi. Kama ushasikia ndani yako kuna wito wa Mungu, anza sasa hivi kutafuta jinsi gani ya kumtumikia Mungu. Omba Bwana akufunulie jinsi gani ya kufanya kazi yake. Omba wapi pa kwenda, omba kitu gani cha kufanya wakati huo, omba. Tafuta, tafuta kila mahali. Angalia watu wanavyofanya, kajifunze kupitia wao. Angalia watu wanavyotenda, kajifunze kupitia wao. Nenda huko katafute, na huko Mungu atakuwezesha, atakufundisha njia, atakuelekeza, atakutia nguvu. Lakini usikae tu na kusubiri mambo yatokee. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Mungu hawezi kuja kwako kama wewe pia hautakaribia, hautamkaribia yeye. Yeye anaanza kukusogelea ili wewe utie nguvu sasa kuona kwamba kumbe Mungu yupo, sasa nahitaji kumtafuta. Ndio hapo Brother Daudi anasema uliposema kwamba ni utafute uso wako, moyo wangu ulisema nitakutafuta. Na hilo hii anza kusema moyo wangu umesema nitakutafuta Bwana. Nitatafuta mambo yangu, nitaendelea kufanya mambo yangu, sitakata tamaa. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ya kupata kitu ambacho unakitafuta katika maisha yako. Basi tuweze kuomba ili Roho Mtakatifu atusaidie. Baba, asante kwa ajili ya neno hili ambalo limeshuka sahihi kwa ajili ya mtoto huyu aliyoko karibu na aliyoko mbali. Ninaomba neema yako ikamfunike, kamuongezee baraka zaidi ya hii, funika maisha yake na baraka zako zikakae. Jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.